Ni kulima mashamba.
Karibu sana mtazamaji wa TBC1 katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi kutoka katika maonesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale, na hapa nipo katika banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na hii leo basi waziri mwenye dhamana wa masuala ya ardhi Dr. Angeline Mabula amefika hapa na kuweza kutembea kama unavyoona katika picha hapo, katika kila idara na katika kila sehemu kuweza kuangalia kile kinachoendelea hapa. Na hapa tunaye katika kipindi hiki chetu cha leo waziri daktari, umepita kwa naona ukizungumza na watu mbalimbali na wataalamu, yapi ambayo umeyaona katika banda hili la Wizara ya Ardhi katika maonyesho ya kimataifa ya wakulima?
Asante. Kwanza nishukuru maonyesho ya mwaka huu kidogo yamekuwa na maendeleo mazuri ukilinganisha na mwaka jana, na wananchi wengi wameingia, manake mpaka asubuhi hii wako zaidi ya 100,000 ambao wameshafika. Sasa nachotaka kusema tu ni sorry, sio 100,000, 100 na ambao wamefika. Lakini maswali yao mengi ni maswali ambayo ni ya kimsingi sana, ambayo yanatufanya kama Wizara ya Ardhi tuone bado kuna kazi kubwa ya kufanya, hasa kwenye masuala ya elimu ya umiliki wa ardhi, namna ambavyo mwananchi anaweza akamiliki ardhi yake, namna ambavyo anaweza akapimiwa kama ana ardhi yake, achukue hatua gani, lakini pia na namna ya kuweza kufanyiwa uthamini wa ardhi yake kwa ajili ya shughuli ambazo anataka kufanya.
Halo ndugu wananchi, tuliotembelea katika mabanda haya ya Nane Nane, hususan banda la Wizara.
Kwa hiyo elimu ile kidogo bado naona haijakaa sawa sana. Lakini wameongelea pia swala la migogoro ya ardhi, hasa ya mipaka ya kijiji na kijiji. Elimu ile inahitaji kutolewa zaidi, na hasa kwenye tafsiri ya mipaka nayo inahitaji kutolewa elimu zaidi. Kwa hiyo kwa namna nyingine washiriki waliokuja wanatuamsha katika mambo kadhaa ya kuweza kujipanga zaidi, kuweza kujua wapi tunahitaji kuongeza nguvu.
Uligusia swala la mabadiliko ya tabia nchi, jinsi pia linavyoweza kuathiri mipaka, labda unaweza kutufahamisha na hili pia?
Kwa mfano katika uanzishwaji wa mipaka, kwa mfano kijiji na kijiji, siku za zamani ambapo tabia nchi ilikuwa iko nzuri, hapakuwa na shida, ulikuwa unaweza ukakuta unapata mpaka wa mto, yaani unatenganisha kijiji na kijiji. Kwa kunakuwa na mto ambao watu wanajua, wanazoea kwamba mpaka wetu ni mto. Lakini baada ya mabadiliko ya tabia nchi unakuta ule mto sasa haujaenda straight kama ulivyo, umekuwa na matawi mengi. Sasa pale mwananchi kuweza kujua kipande kipi ni sahihi kwenye mpaka, ndio migogoro inakuwepo hapa. Kwa ndio maana sasa yale majira nukta yanakuwa yanasaidia. Unaweza ukawa na mpaka kama mto, lakini bado ukaweka yale majira nukta ili mtu aweze kusoma na kujua mpaka wetu uko hapa na hapa. Kwa hiyo ukikuta mto umehama, then unaangalia ile alternative ya pili ya majira nukta yatakuongoza kwenye mpaka. Sasa wananchi wengi huwa wanalalamika, anasema hapana, mpaka wetu ulikuwa ni mto. Ukimwambia habari ya majira nukta haelewi. Kwa kinachotakiwa sasa hivi mtu aweze kuelewa, unapoweka mpaka, mbali na zile alama ambazo unaweza kuziona kama mlima, mto, bado kuna maeneo mengine ya kisayansi ambayo yanawekwa, wanaita ni coordinates, kwa Kiswahili wanasema kama majira nukta, ambayo pia wanatakiwa wajue. Kwa hiyo hapa unapoanzisha eneo la utawala lazima unataja yale majira nukta. Kwa unapokwenda kuangalia mpaka lazima unayafata majira nukta yale. Yale yanakuwa ni sahihi zaidi kuliko hii habari ya mto au kuliko sijui kulikuwa na mti mrefu, mti mkubwa. Ukikatwa ule mti tena hakuna, kumbukumbu inapotea. Yeah.
Daktari Mabula, umepita pia katika swala zima la hati na umekabidhi hati kwa wale ambao waliofika hapa, na vipi kasi ya utoaji hati inavyoendelea, lakini pia unatoa rai gani? Bila shaka kuna changamoto ipo pia hata kwa wananchi wakati mwingine.
Kasi kwa Mbeya nimeiona bado sio kubwa, kwa sababu viwanja ambavyo tayari vimeshapitishwa, yani approved survey zake na watu wamepewa ni zaidi ya 100,000. Lakini hati ambazo zimetoka ni 28,000 tu. Sasa labda na kama asilimia 26, 27 hivi. Sasa bado ni kidogo sana. Na ukiangalia serikali inataka kumwezesha mwananchi kwa kutumia ardhi yake. Sasa kama ardhi unayo, umepimiwa, lakini hujamilikishwa kisheria, manake kwa maana nyingine hatuja kuwezesha kuweza kutumia ardhi yako kwa shughuli za maendeleo. Kwa maana nimesema waendelee kuelimisha faida ya kuwa na umiliki wa nyaraka za kisheria na namna ambavyo mwananchi anaweza akaitumia kwa ajili ya faida yake katika kukuza uchumi wake, lakini pia kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo nimewapa taski kwamba baada ya maonyesho haya wahakikishe wametangaza vya kutosha Wale ambao hawajaomba kumilikishwa waje wachukue, kwa sababu tulibadilisha sheria mwaka juzi, tukasema ikisha ardhi ikisha kuwa approved tu, zile ramani zikisha kuwa approved, unampa mtu siku 90 au amemilikishwa. Lakini hiyo bado watu hawaioni, kwa sababu kama siku 90 hajamilikishwa unaanza kumdai kodi. Na kwa mawazo ya serikali tuliona ukimdai kodi ataona labda kwamba hata hati sina, atatamani akachukue hati kuliko kulipa kodi ambayo anajua ardhi hataitumia. Lakini ile nayo naona bado kama vile wananchi hawajaifuata sana. Kwa hiyo nadhani iko haja ya kuelimisha zaidi umuhimu wa kumiliki ardhi kisheria na namna ambavyo mwananchi anaweza akafaidika na ardhi yake katika swala zima la kimaendeleo, katika utatuzi wa migogoro, lakini kuwa na salama ya miliki yake, kuwa na usalama na jirani yake, lakini pia kuweka dhamana maeneo mengine. Nadhani watu wanahitaji kueleweshwa zaidi. Yeah.
Maswali mawili ya mwisho katika suala zima la uthaminishaji, muona kabisa wananchi wameweza kusema kwamba kuna wale vishoka bado wapo. Ili Waziri Daktari Mabula mnalifanyia kazi vipi ili wananchi wasipate matatizo na wa vishoka?
Ya kwenye swala la vishoka, acha tu bodi ya uthamini, hata bodi za upimaji na nini lazima pia tuangalie kwa undani zaidi. Nimetoa maelekezo kwa yule mjumbe wa bodi ambaye yuko pale, lazima wakapitie sheria zao, adhabu zao ni ndogo, ndio maana makosa yanajirudia rudia. Kwa sababu kama adhabu ni ndogo, mtu labda unamfungia miezi 2 au unampa faini ya milioni 4 na yeye amekusanya billions of money, haoni kama inamtouch. Kwa hiyo nadhani pale tutakwenda kuambia maelekezo zaidi kupitia upya zile adhabu zao ili ziweze kuwagusa mtu anapopewa adhabu. Na ikiwezekana mtu unamuondoa kabisa kwenye taaluma, unamfuta kabisa, kwa sababu tusingependa kuwa na watu ambao kila leo wanaitia doa serikali. Lakini serikali imeridhia private companies wahusike. Sasa kama private company inaingia alafu inakuwa si mtendaji mzuri, bado pia ni changamoto. Kwa hiyo ametoa mfano wa kampuni moja ambayo nimesema lazima waipitie, waiangalie. Amekiri mwenyewe, ameionya zaidi ya mara 3-4. Sasa kwa nini wanaendelea kumlea? Maanake lazima either wamsimamishe au wamuondoe kabisa kwenye taaluma. Na nilishatoa hata maelekezo wakati naongea na hizi bodi kwenye vikao vyao. Watu wanaotuharibia taaluma sio wa kuwalea. Changamoto zinakuwa ndani ya ardhi nyingi, lakini ni tabia ya mtu, tabia ya kampuni. Sasa lazima adhabu zitoke kali ili heshima ya wizara, heshima ya serikali ibaki pale. Kwa hiyo hili nalo tutalifanyia kazi kwa karibu, sio bodi ya uthamini tu, tutaenda hata bodi ya wapima pia lazima, na bodi ya mipango miji, wote wana bodi zao hizi. Lazima kuangalia zile adhabu zao. Kama watu wanaendelea kufanya makosa yale yale, that means zile adhabu bado ni ndogo. Nataka nizungumzie swala la uwekezaji, kwa sababu katika maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa pia ni kwenye mamlaka zetu kutenga maeneo ya uwekezaji. Zoezi linaloendelea sasa hivi la uboreshaji wa miliki za wananchi, kuna maeneo pia yanayotengwa kwa ajili ya uwekezaji, kwa maana halmashauri husika inatenga maeneo. Na tunapoongea hivi sasa, wizara yetu imeshirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha wanatenga maeneo kwa nchi nzima. Kwenye kati ya vile vijiji 2600 kama 80 vilivyokwisha wekewa mpango wa matumizi, zaidi ya vijiji 1159 vimetenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji ambayo yametengwa kwa maana sasa ule uwekezaji unaotakiwa ni kwa kutegemeana na mwekezaji anataka nini. Wametenga kwa ajili ya kilimo, wametenga kwa ajili ya ufugaji, lakini wametenga kwa ajili ya ardhi ya akiba. Kwa hiyo niombe pia halmashauri zetu zitumie fursa hii ya maonyesho hapa kuonyesha maeneo yao waliotenga kwa ajili ya uwekezaji, ili mtu anayetafuta eneo la uwekezaji aweze kwenda kulibaini. Ni zaidi ya hekari milioni 2 na kama 500,000 zimetengwa. Sasa hizo ni fursa kwa mwekezaji yoyote anayetaka kuwekeza kilimo, anayetaka kuwekeza ufugaji, anakwenda kwenye halmashauri, mamlaka husika, anaweza kupata. Na zingine TIC wanachukua. Kwa hiyo niseme hii nayo pia ni fursa ambayo watu wanapokuja kwenye maonyesho wasije tu kuangalia ule uzalishaji, lakini wanatakiwa pia wapate na fursa ya kujua maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji. Yeah.
Hili nalo la kwa sababu kauli mbiu inawagusa wanawake na swala la ardhi kwa wanawake pia limekuwa ni changamoto. Mnaliangalia vipi waziri, na hali ikoje pia labda?
Sasa hivi kwenye umiliki mimi napongeza kwanza, wanawake wengi wanajitokeza. Hata zile hati ni hapa, bahati mbaya tu nimetoa hati kwa wanaume watupu, lakini kwingine kote tunakokwenda unakuta wanawake ni wengi, au mke na mume wanachukua hati yao kwa pamoja, na tumewapa elimu ya kutosha ili waweze, hasa huku tunakoboresha salama za milki, tunawashawishi sana wamiliki mke na mume, au mwanamke kama ana ardhi yake aweze kumiliki, kwa sababu hata ukimiliki mwanamke peke yako au mwanamume huwezi kuifanyia shughuli yoyote ile ya kukopa benki bila mwenzio kujua. Kwa hiyo hilo nalo tunawaamsha wanawake wajue ya kwamba unapokuwa na miliki yako, hata kama ina jina la mwanamume, hawezi kwenda kukopa benki bila ridhaa yako. Lazima na mwanamke uweke sahihi, kubalike. Ukitaka iwe salama zaidi, andikeni majina ya baba na mama ili wote mmiliki pamoja. Lolote linalofanyika mnakuwa mnapeana taarifa. Kwa hiyo nayo tumewaamsha na wanaendelea vizuri.
Mheshimiwa Waziri, ukiangalia sasa mlikuwa katika kamati ya kutatua ile migogoro na sisi tupo katika maonesho ya wakulima, uligusia pia swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Vipi kutatua migogoro hii ya wakulima na wafugaji katika swala zima la mipaka, hali ikoje hivi sasa?
Kwanza nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kamati yangu ambayo mimi ni mwenyekiti, ametuwezesha kiasi cha kutosha kuweza kuzungukia karibu maeneo yote ambayo yalikuwa yametengwa, maeneo mengi hasa yale yenye migogoro mikubwa. Na unapoangalia mpaka sasa tumeshafikia hatua ya utekelezaji. Wale wanaotakiwa kutoka, uthamini umeshafanyika. Kwa kinachofuatia sasa ni serikali kujipanga namna ya kuweza kulipa, na mikoa inayohusika wameshawaandalia maeneo ya kuwapeleka. Hata hapa Mbeya pia wameshatenga maeneo, wengine watapelekwa Chunya, wengine watabaki Mbarali, wengine wanakuwa huru kwenda kokote anakotaka. Ukienda eneo la Mara kule nako pia tayari uthamini umekamilika, wanasubiri malipo yao. Kwa kikubwa ambacho naweza kusema serikali imewezesha kwa kiasi kikubwa ni kufikia ile hatua ya kuwatambua, kuwajua wote na kuweza kujua nani anahitaji kiasi gani na wapi anakwenda. Kwa hiyo wao kama wananchi sasa hivi wanasubiri malipo yao kutoka serikalini, maeneo waweze kuhamia. Vinginevyo kwa kazi imeenda vizuri, na rai yangu tu niombe, kwa kazi iliyofanyika ni kubwa, tusingependa tena kujirudia masuala kama haya. Hasa mamlaka za upangaji zinatakiwa kuangalia maeneo yake vizuri, kule ulikopanga matumizi tofauti asiingie mtumiaji mwingine tofauti na mpango, kwa sababu hiyo ndio inaleta changamoto. Kama umepanga hii ni hifadhi, maanake lazima iwe hifadhi. Kama ni eneo la ufugaji lazima, na wakulinda ni mamlaka za upangaji, kuanzia kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, mtendaji afisa tarafa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa wilaya. Wale ndo wanatakiwa wahakikishe wanadhibiti matumizi yanafanyika yale yale yaliyopangwa. Ukiacha akaingia mmoja kwenye eneo la kilimo akaanza kufuga, akaja wa pili, baada ya siku mbili tatu ni mgogoro. Kwa hiyo katika hili zoezi tulilolifanya sisi ndani ya serikali, kwa sababu tuko wote, TAMISEMI wapo, maliasili wapo, kwa hiyo kila taasisi inatakiwa kulinda maeneo yake, lakini tukianzia na mamlaka za upangaji kwenye maeneo husika, wasimamie kila ambacho wamekipanga, wahakikishe hatua zinachukuliwa haraka kabla mgogoro haujawa mkubwa.
Na mwisho kabisa ni bila shaka tutakuwa tunaendelea na masuala mengine hivi sasa. Waziri, kuna hili sasa la maonesho haya ni ya kimataifa hivi sasa ya wakulima na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anataraji kuyafunga. Unaelezeaje maonesho hayo kwa ujumla na hasa pia kuwa ya kimataifa yana tija gani katika suala zima la kilimo na ardhi ambayo ndo ni sehemu nyeti katika kilimo?
Kwanza nishukuru sana uamuzi wa Mheshimiwa Rais kukubali maombi ya wizara husika kufanya hivi viwanja vya John Mwakangale kuwa vya kimataifa na kufanyika kwa kila mwaka. Ukiangalia ukanda huu ni ukanda ule wa kilimo, wale big five giants ambao wanazalisha sana kama ni food basket ni maeneo haya. Kwa hiyo unapowaletea maonyesho karibu na kwa kila mwaka, kwao pia ni advantage ambayo inawafanya pia waongeze ile ari ya uzalishaji, kwa sababu wanajua kila leo soko litakuwepo, maonyesho yatakuwepo, watapata wateja wapya, lakini watajifunza mbinu mpya za kuweza kuboresha mazao yao. Kwa hiyo kwa kuchagua hapa mimi nasema ni sahihi sana. Kitakachofuata labda ni swala la kuwa na miundombinu ya kudumu sasa, ukiacha ya mabanda ambayo yanawekwa ya muda, kwa sababu kama umeshafanya ni eneo ambalo ni la kila mwaka, lazima uweke miundombinu ya kudumu ili tunapokuja kama ni pengine labda wakulima wa alizeti tunajua tutakuta kwenye banda fulani, mwaka kesho nikija wako sehemu hiyo.
Sio mwaka huu nakuja, mwaka kesho naanza kuwatafuta, naambiwa wako upande fulani. Itakuwa imeondoa ile maana halisi. Kwa hiyo wawe na maeneo ambayo ni ya kudumu, ambao watajenga na miundombinu ya kudumu, itarahisisha zaidi katika namna bora ya kuweza kuyafanya yashamiri zaidi. Lakini pia kuwa na addresses, anwani zile za makazi. Hapa kwenye ile eneo linatakiwa kuwa na anwani za makazi, ili mtu anapoingia, ikiwezekana tuko kidijitali na tunaotoa ramani pia ni sisi. Unaweza ukakuta bango moja kubwa ambalo linaonyesha mabanda yalivyokaa hapa. Kwa mtu akiingia kuanzia kwenye geti la kwanza, anaweza akaona kama anataka kwenda maliasili, atakwenda njia ipi, maana kuna mitaa humu. Anataka kwenda kwa wakulima, anataka kwenda kwa wafugaji, ataona. Kwa hiyo ukishaweka miundombinu ya kudumu, ukaweka na ramani, ukachora pale, mtu akija wala hahangaiki kutafuta, anakwenda moja kwa moja mtaa husika, anakwenda anafika kwenye banda lake. Kwa kadri tunavyoendelea, nina imani watu wa kilimo wakishirikiana na wizara yetu pia tutaweka mpango mzuri wa ardhi hapa na namna ambavyo mabanda yatakavyokuwa yamekaa, ili kumrahisishia mwananchi anayekuja, awe ni wa hapa nchini, awe ni wa nje, awe tu ni mfanyabiashara, ili mrahisishie yeye kuweza kuingia katika banda analolitaka.
Waziri, nakushukuru sana.
Asante, nashukuru sana kwa wakati.
Naam, ni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angeline Mabula akitupitisha katika yale ambayo ameweza kupita katika banda hili la wizara na akielezea kwa kina kile ambacho amekiona, akielezea pia alivyojibu maswali ya wananchi ambao wameeleza changamoto zao, lakini pia akituambia kwa muktasari jinsi kiwanja hiki kitakavyokuwa cha kimataifa katika maonesho yajayo ya kimataifa ya wakulima. Mimi naitwa Anuari Mkama. Asante na kwaheri sana mtazamaji wa TBC1.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba.